Anachoma tena.
Asante sana kwa hii nafasi. Nimerudi Nairobi.
Fanya nini?
Wiki iliyopita nilikuwa na Gavana Ali Hassan Joho Vipingo, akanambia nitakuja Jacaranda, lakini kwanza naenda Addis Ababa.
Tunataka hela baba.
Nikamwambia njoo, njoo mheshimiwa. Nataka kusema hivi, mtu ambaye ana uwezo wa kupeleka ODM miaka 30 zijazo ni mtu mmoja ambaye ni Gavana Ali Hassan Joho Sultan.
001.
Hao wengine wanapiga kelele tu, wanapiga kelele za chura. Kina Oparanya wanapiga kelele, kina Sifuna wanapiga kelele. Joho ndio ambaye ana uwezo na anaweza kushika makende ya Ruto.
Ah!
Hao wengine hawezi
Hapana. Bwana, rudia. Kusika nini? Kusika nini? Ah, kama wewe ni mwanaume, rudia. Kusika nini ya Ruto?
kushika makende ya Ruto.
Sasa umesikia. Ah, kusika nini ya Ruto?
Ruto akibweka, Ruto akibweka, hao wengine wanaweka mkia kwa matako, hawezi nguruma.
Wewe unalala ndani cell direct.
Joho peke yake ndiye anaweza kunguruma ana kwa ana na William Samoei Ruto 2027. Juzi tumeona Babu Owino akisema eti tuweke mkutano na Joho.
Siwezi zima. Mimi pia nataka content. Kamera huko. Sijamulika macho yake.
Hakuna mkutano tunaweka. The rule is very simple.
Sijamulika uso. Sasa hii nini hii kitu kwa
Kama party leader hayuko, ambaye anabaki na chama ni deputy party leader ambaye ni Ali Hassan Joho.
hii kitu iko chini, sijamulika uso.
Hakuna kuongea, hakuna kukaa kwenye table, na wakigonga meza, si pia tunagonga meza, na wakigonga ukuta, si pia tunagonga ukuta. Kama ni mbaya ni mbaya, kama ni noma ni noma. Na nawaambia wapinzani wetu ndani ya ODM, sisi hatucheki. Kaulizeni Sarai Mombasa, kaulizeni Sarai, na tunakuja national, ambaye atapeperusha bendera ya urais ndani ya ODM ni Gavana Ali Hassan Joho.
Hiyo ni Sarai baba. Tuko na Simba. Hey, Simba Rati, we. Party leader ODM sawa, tumekubaliana, lakini president Simba Arati.
Na nataka kusema hivi tena, Gavana wa Mombasa, wewe pia lazima tukwambie ukweli, lazima tukupake.
Ambie. Tunataka pesa zetu governor.
Wewe hauajiri vijana.
Yes.
Wakati wa enzi ya Gavana Joho, vijana walikuwa kazi.
Tulikuwa kazi.
Vijana usubuhi wanaingia kazi, jioni wanatoka kazini, mwisho wa mwezi wanapata pesa mshahara.
Tuwataka hela zetu. Tuwataka hela governor bwana.
Hakuna kitu nzuri kama mama anaona mtoto wake anaenda kazini, anarudi nyumbani na mwisho wa mwezi anapokea kitu kidogo.
Na mme pia anakuja na hela.
Wewe vijana, msimu wako vijana wanachonga mogoka kuanzia asubuhi mpaka jioni, kisa na maana hawana kazi. Ajiri vijana, unang'ang'ana na kabro. Kwani watu watakula kabro?
Ah, hata kula kabro bwana.
Watu wa Mombasa watakula kabro?
We need job, Mr. Governor bwana.
Unaweka nguvu nyingi, pesa nyingi akaunti kwa elimu. Hao ambao washasoma waweke kazi kwanza, ndio uweke fedha nyingi upande wa elimu. Vijana wana kazi, ni jambo mbaya. Wewe ni mkono birika, kwanza pesa yako haitoki. Gavana wa Mombasa
Toa hela governor, tiriza pesa bwana. Tumezoea Joho na hela bwana.
Abdulswamad, pesa yako hailiwi, wewe ni mkono birika.
Oi. Hey.
Ndio maana watu wamekutoroka, vijana wamekutoroka, wamama wamekutoroka, MCAs wote wamekutoroka. Umebaki na MCA mmoja yule wa NGB. Hata yule wako wa ndani ya nyumba Ali kipenzi cha watu pia amekutoroka. Watu wote wameenda kwa Harub Katri.
Na Joho. The next governor.
Aroro.
Anaitwaje? Arub Katri Roro mwenyewe.
Aroro. Watu wote wameenda kwa Aroro.
Mheshimiwa governor matarajiwa.
Sababu wewe ni mkono birika, hautoi. Hautoi.
Toa hela governor. Sipotoa Aruba anachukua governor.
Waliokupigania ni wengine, wanaoselelea pesa zako ni wengine.
Kama hakuna kazi, peana tenda. Peana tenda kwa vijana.
Wataka tenda ya kupaka rangi, gavana. Wataka tenda ya plumber, gavana.
Peana tenda. Tenda unapatia familia yako.
Wataka tenda ya kujenga, gavana.
Tenda unapatia familia yako.
Wataka tenda.
Tenda unapatia makazi zako.
Nipe tenda ya rangi, gavana.
Patia vijana kazi, kama hakuna kazi patia watu tenda. Yes, asanteni sana.
Thank you, thank you.